Changamoto ya bei ya mbolea, lakini kulikuwa kuna tatizo kubwa la bei ya mazao na kila mtu alikuwa na mitazamo yake. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yake ya Kilimo inayoongozwa na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, serikali ya CCM imeweza kutoa ruzuku kwenye mbolea, hali iliyopelekea kupungua kwa bei ya mbolea kwa 50%. Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo ni heshima kubwa sana imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wananchi wa Tanzania, hasa wakulima. Kama chama mkoa wa Tabora tunashukuru serikali kwa kazi iliyoifanya, tunaishukuru serikali kwa ruzuku iliyotoa. Jambo linalofuata sasa ni wananchi ambao ni wakulima kufuata taratibu zile ambazo serikali imezielekeza katika kuhakikisha kila mkulima anapata mbolea. Lakini pia nitumie wito huu, serikali imeshatoa maelekezo kwa maafisa kilimo wote kuhakikisha wanakwenda kukutana na wananchi na wakulima wote kuwapa elimu, na karibu wote tayari wamepata vitendea kazi, ambapo haya yote ambayo yanayotekelezwa sasa hivi kupitia Wizara ya Kilimo yanapatikana katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025, ambayo ikiwa ni ibara ya 37 ambayo inapatikana katika ukurasa wa 36 mpaka 48. Kwa hiyo haya yanatekelezwa kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Toa wito kwa wananchi tuendelee kuiunga mkono serikali na twende tukafanye vizuri katika msimu wa mvua, tuweze kulima na kuhakikisha tunaweza kuvuna vizuri kwa kufuata ushauri wa wataalamu. Lakini katika mwaka huu wa fedha wa 2022/23, serikali ya Mama Samia ambayo inaongozwa na yeye katika utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya miundombinu tumeendelea kupokea fedha nyingi sana kwa ajili ya utengenezaji wa barabara. Bajeti ya mwaka 2021/22 tulipokea takriban ya bilioni 27. Lakini kwa kuwa dhamira ya Rais ni kuhakikisha miundombinu yote ya barabara ya vijijini na mijini, barabara hizo zinapitika bila shaka ya aina yoyote, Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu wa fedha ametutengea na kutupatia jumla ya shilingi bilioni 28 na milioni 13. Fedha hizi zinakwenda katika halmashauri zote za mkoa huu wa Tabora kwa ajili ya kwenda kutengeneza barabara. Hili ni jambo kubwa sana na ni heshima kubwa sana ambayo serikali ya CCM imetoa kwa wananchi wa mkoa wa Tabora katika utengenezaji wa barabara hizi. Nitoe wito kwa wananchi, tuendelee kutunza miundombinu hiyo. Wako wenzetu ambao si wema wanaondoa alama za barabarani, wako watu ambao sio wema wanavunja makalavati, wako watu ambao sio wema wanaona hakuna eneo lingine la kwenda kuchimba molam, mtu anaenda kuchimba molam kwenye barabara. Wote kwetu sisi barabara hizo na miundombinu hiyo ipo kwa ajili ya manufaa yetu sisi. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha analinda miundombinu hiyo. Lakini bado serikali ya CCM inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan haijaona kwamba sasa mkoa wa Tabora imetosha. Mama ameendelea kutoa fedha nyingi sana. Ukiangalia katika sekta ya maji, mwaka uliokwisha wa 2021/22 tulipokea fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya maji. Leo mwaka huu wa fedha wa 2022/23 mkoa wetu wa Tabora umepokea zaidi ya bilioni 27.7. Hizi ni fedha nyingi sana. Na fedha hizi kwa nini zimepatikana? Fedha hizi zimepatikana kwa kazi nzuri inayofanywa na mameneja wetu wa maji. Tulikuwa na miradi ya P4R. Miradi hii kadri inavyotekelezwa vizuri,